Naam, tumekutana tena kwenye dakika 90 hapa ambapo tunakwenda kujadili matukio mbalimbali yaliyotokea ndani ya dakika 90 za michezo tofauti tofauti ya NBC Premier League. Nikukaribishe, karibu sana. Hatujaonana muda mrefu, zaidi ya mwaka na nusu sasa kwenye kipindi hiki cha dakika 90. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na wengi walikuwa wakiniulizia kuhusiana na segment ile ya Championship, zamani ikiitwa FDL. Niwaambie tu mambo mazuri yanakuja, wala msitie shaka. Ukiona kitu kinachelewa chelewa ujue kinapikwa, na kikishapika na kikaiva vizuri mambo yatakuja hapa, na unajua kule Championship sasa hivi mambo ni moto. Na kipindi cha leo niko na wenzangu hapa Tobias Sebastian, za mwaka na nusu maana
Nakumbuka mara mwisho tuliuaga mwaka kwa mbwembwe kule katuko na wewe. Tulikuwa na clip yetu pale nini bwana mwakani tutaonana.
bwana we, bwana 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 we.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Bwana, nashukuru kwa ukaribisho wenu, maana mmenitangulia msimu huu mpya wa dakika 90. Salama, nikaribishe.
Karibu sana.
Asante sana Charles bwana, nikaribishe
Bwana karibu sana mzee wangu.
Yaani kabla hatujakwambia karibu ushaanza wewe kutukaribisha sisi.
mimi kwenye kipindi, ila kwa uzoefu kidogo nyewe mmeniacha msimu huu mpya. Naam, tunakwenda kutazama ligi kuu mchezo mmoja baada ya mwingine kwa mchezo ambao imechezwa wiki katikati ya wiki hii mpaka weekend, ili kuangalia matukio kadha wa kadha. Na moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa ni mchezo ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga kati ya Coastal Union dhidi ya Mbeya City. Mchezo huu ulikuwa unatazamwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu Coastal Union amekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo kwenye michezo ya mwishoni mwishoni hapa, lakini pia Mbeya City walikuwa hawajapoteza mchezo wowote, kwa hiyo anataka kuona je, ataendeleza rekodi hiyo, lakini kwa bahati mbaya wakakwama pale Mkwakwani. Kwa namna ambavyo tumeutazama ule mchezo, mimi nilifuatilia kiasi, Tobi bila shaka ulifuatilia.
Ndio. Ndio.
Mbeya City walikwama wapi kulinda hadhi yao ya kutokupoteza mchezo?
Kwanza kwa mazingira umetoka kutaja vitu vizuri sana. Ukiweza kuangalia msimamo kwa wakati ule, Coastal walikuwa nafasi ya 5, wana pointi 16, lakini Mbeya City wao walikuwa nafasi ya 6 na pointi 14. Kwa maana kama Mbeya City angeendelea na unbeaten yake haswa kupata ushindi, alikuwa anaenda kusogea mpaka nafasi ya 3. Kama ambavyo ilikuwa kwa Coast baada ya kupata ushindi akaongeza pointi 17 akaenda mpaka nafasi ya 3. Lakini consistency ya matokeo kuna wakati wa karibu wa Coast, hivyo hivyo kwa Mbeya City ambao unbeaten waliingia kwenye ile mechi Mbeya City wakiwa na very confidence haswa kwenye mechi iliyopita wakitoka sare ya 2-2 dhidi ya Azam. Azam ambao walisawazisha dakika za jioni, walikuwa na confidence hiyo plus confidence ya kutokupoteza. Well, ukija kwenye mechi yenyewe ni mechi ambayo ilikuwa na mbinu. Ukiangalia Mbeya City, Matias Lule na vijana wake, angalia performance ya Juma Shevuni, performance ya Juma Ndanda Luizio, baadaye nani Paul Nonga. Ni watu ambao unaona hii timu wanafanyia hivi vitu mazoezini. Setup yao walianza na watu wanne nyuma, watu watatu katikati, watu watatu katika eneo la kumalizia. Baadaye walikuja kubadilisha wakacheza watatu, wawili, wanne, wawili, watatu, mtu mmoja, kwa maana Nonga alisimama peke yake pale juu. Walikuwa very organized na hata kuna kuchezwa walikuwa hivyo, unaona kabisa mpira unatoka kwa Harun Mandanda unaenda kwenye eneo la kiungo mpaka kwenye eneo la kumalizia, kwa maana kufanya majaribio tofauti tofauti. Wale wakafanikiwa baada ya kutanguliwa bao la Abdul Sop, wakarudi makosa ambayo aliyafanya Juma Ndanda Luzio anafunga bao la kusawazisha. Baadaye unaona wanaendelea kupush, wanapush, wanapush, wakatengeneza pia nafasi mbili za kupata mabao, kwa maana kupata bao la pili, ingawa baadaye dakika za jioni unaweza ukasema ni muamuzi waamuzi wote wawili, kwa sababu line 1 alikuwa karibu na tukio, lakini pia mwamuzi wa kati Alagija ambaye kwenye lile tukio kama ukipata nafasi ya kurudia lile tukio kwenye video yote ile Alagija alikuwa haonekani, ina maana alikuwa mbali na tukio, pengine labda alikuwa hajaona tukio lilikuwaje, lakini mwamuzi huyu namba 1 alikuwa karibu na tukio unaliona, lakini yule mwamuzi wakati kwenye ile video mpaka inarudiwa lile tukio linatokea. Yes, ukiangalia hapa Alagija umuoni hapa, unaona hapa mpaka tukio linatokea ndo huyu anakuja, yani tukio limeshatokea,
Alikuwa umbali ambao
uwezi kuona labda kutafsiri hivyo 10 yard.
hakuwa kwenye ile anasema 10 yard.
Lakini ukiangalia line 1 alikuwa very shortly distance eneo ambalo limetokea hilo tukio, lakini hakuonesha hata nia ya kumsaidia. Amekuja kumsaidia line 1 huyu hapa, umeona huyu tukio lote analiona, huyu hapa, huyo tukio lote analiona. Kwa pengine labda mwamuzi wa kati pale Alagija alionyesha madhaifu yake, kwa maana kushindwa kuwa karibu na tukio, akaja kuamuru hiyo kuwa penalty ambayo alikuja kudecide matokeo ya mechi dakika za mwisho.
Kwa marejeo ya picha nikitazama, tufanye kweli Shemvuni alishika, lakini ni nje ya penalty.
Kwanza sio kweli.
Kwanza sio kweli hakushika hiyo moja.
Kabombe.
Lakini pili ilikuwa ni nje ya box. Yaani kwa maana nje ya ile 18 yard. Kwa hiyo ilikuwa ni adhabu ya mpira foul. Kama mwamuzi angetafsiri hiyo ameshika.
Hivi kanuni zinaruhusu kufuta yellow cards? Maana goli huwezi kuliondoa. Yellow card kwa kushika.
Yellow card inafuta.
Inafutika, hata red card pia inafutika.
Lakini isiyo ya utovu wa nidhamu. Yaani kwa mfano goli limefungwa, mchezaji akaenda kumpiga refa.
Ah, hiyo haifutiki.
Hiyo haifutiki. Lakini kumuonea ni mwamuzi wa pembeni, tunamuonea tu katika hili tukio.
Kwa sababu hakunyosha.
Tusizunguke. Arajiga ametoa hukumu ya sijui nisemaje. Yaani anashindwa hata kuipa jina.
Sio ya haki.
Isiyo ya haki kwa sababu yeye alikuwa mbali. Yaani tukio linatokea yeye kukaribia na mstari unaogawa uwanja katikati. Mwatazame mshika kibendera namba 1, kibendera kiko chini na ameliona vyema lile tukio, maana yake hakuona tukio lolote. Mimi nitegemea Arajiga kwanza angemtazama msaidizi wake kwa umbali ambao alikuwepo, kwa sababu msaidizi wake analiona tukio vizuri. Lakini Arajiga hajamtazama msaidizi wake, alichokifanya amekimbilia katikati, kashaamuru penalty. Mwamuzi msaidizi hana mamlaka ya kupindua maamuzi ya mwamuzi wa kati. Yaani mwenye mchezo wake ni refa wa kati. Refa wa kati hakujiridhisha, akaamua kufunika penalty. Mwamuzi msaidizi kwa namna yoyote hata angemwambia, yani kusingekuwa na uwezekano wa tukio kubadilika. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nampongeza sana mwamuzi wa pembeni. Yeye ameamua, yeye kwake yeye ameliona vyema tukio na kuamuru kwa ni penalty. Lakini mwamuzi wa kati ameiua Mbeya City.
Mimi kwa hapo hapana. Mimi mwamuzi wa pembeni anahusika kwa hilo tukio. Because kwa nafasi anahusika kwa nafasi yake.
Anahusikaje Tobi wakati refa wa kati?
Kama lazima uoneshe action wewe mwamuzi.
Angefanyeje? Sasa action ipi Tobi?
Filimbi imeshafulizwa kwamba ni penalty.
Yeah, no, Pascal, no chance. Mwamuzi taratibu Charles, taratibu, taratibu.
Action ipi mwamuzi wa pembeni anaweza kaonesha?
Huyu line 1 jukumu lake ni kumsaidia mwamuzi wa kati. Yes.
Anamsaidiaje wakati mwamuzi wa kati ashama?
Subiri basi. Subiri basi Charles. Kabla huyo mwamuzi angalia tukio vizuri.
Mwamuzi yuko chini kabisa huku kwenye kibox, yes.
Unamwona Arajiga amepotea, haonekani. Huyu line 1 kuna ile video nyingine. Unamwona lile tukio ameona. Hakufanya action yoyote.
Action ipi? Ndio maana nikauliza action ipi Tobi?
Tunaona mara ngapi Charles waamuzi wanaonyesha kwamba hii ni foul, hii sio foul, mwamuzi anakuambia hiyo hakuna.
Sasa sio foul, afanyaje?
Sasa kama sio faulu anafanyaje refa wa pembeni?
Si unaelewa mimi ninachokwambia? Huyu mwamuzi,
Ngoja hapa tujaribu kukuelewa. Hebu tueleweshe vizuri.
huyu line 1 au mwamuzi wote msaidizi, jukumu lake la kwanza ni kumsaidia mwamuzi wa kati.
Mwamuzi wa kati.
Lakini mwenye maamuzi ya mwisho ni mwamuzi wa kati.
Wakati.
Huyu mwamuzi, umeona huyu line 1 huyu, tukio lile analiona, ili tukio lile analiona.
Sawa.
Anafanya action gani?
Ipi ndio tunauliza action ipi?
Yafanyeje?
Kuonesha kwamba hiyo ni mpira faulo.
Okay.
Sasa faulo ipi?
Sio foul.
Sio faulo.
Basi no, huo mpira ni faulo, huyu kaona unani huyu.
Yaani faulo gani wakati hakuna mtu aloshika wala kucheza rafu pale?
Ngoja basi, ngoja. Wewe ukiangalia pale kuna faulu gani? Labda tuanzie hapo.
Si unaelewa mimi ninachozungumza? Mwanzo kabisa nimetoka kusema huu mpira huyo Juma Shemvuni hakuushika wala haikuwa nani ndani ya box.
Sasa line anafanya nini tena hapo?
Listen, taratibu basi Kabombe. Taratibu basi. Huyu mwamuzi ndo kaamuru kwamba ile ni huyo mwamuzi. Si ndio huyo kaja kaamuru huyo, kaamuru kwamba mpira umeshikwa.
Sawa. Ndio.
Si ndio? Huyu mwamuzi tukio sana aliona au Mbeya City wameonewa au haoni kama Mbeya City wameonewa?
Angefanyaje?
Angefanyaje?
Huyu sasa mwamuzi huyu ndio unamuita huyu line, huyu mwamuzi wako wakati.
Unamhitaji wakati tayari kashafunika.
Huyu mwamuzi mara ngapi hao waamuzi wa pembeni wanamuita bwana, wewe umeamua lakini ile tukio ni penalti au sio penalti? Huyu angeplay part yake, hakumsaidia kwa lolote bro.
Kwa hiyo kwamba
Tobi ngoja kwanza. Lazima tufanye. Hawa waamuzi hawa wana miongozo yao. Yaani kwa tukio ambalo bado mwamuzi hajafanya decision ya moja kwa moja, ndio mwamuzi wa pembeni unaweza kwenda kuomba consultation. Na consultation anatakiwa kuomba ni referee wakati kwa sababu ya umbali ambao alikuwepo.
Sio line wa mwamuzi wa pembeni kumuita wakati.
Sio wewe linesman ambaye bosi wako ameshaamuru kwamba ni penalty na ameshanyosha pale.
Yaani yeye anaweza kuja kukuuliza.
Mimi kwa nature ya tukio hili hapana. Huyu mwamuzi anahusika.
Angefanya nini? Ndio tunapouliza.
Mimi bana Chazi, nizungumze kitu kimoja kwenye hili tukio. Ni kweli Shemvuni hakushika kwa mujibu wa picha, lakini pia angekuwa ameshika bado ameshika nje ya boksi kwa sababu haikuwa ndani. Lakini kuna jambo moja alilifanya rafiki yetu Frank Komba.
Yes.
Mwamuzi anapokuwa zaidi ya mita 10, kanuni inamruhusu mwamuzi wa pembeni kuingia ndani ya uwanja kwenda na matukio.
Sahihi. Sahihi.
Wakati ule mpira unahamishwa, Arajiga yuko kwenye D, kwenye ile duara la katikati pale ambapo ni mbali sana. Line angeweza kuingia ndani.
Ambayo sio lazima.
Sio lazima.
Yaani unajua mwamuzi kwa nini anaingia ndani? Mwamuzi wa pembeni anaingia ndani iwapo kusaidia kama kutafanyika halafu. Lakini kama anajiridhisha kwamba katika eneo ambalo yeye yupo anaweza akaona kwa usahihi, sio lazima aingie.
Anaona vizuri, haingii. Haingii. Sasa kwa sababu hakuingia ndo nakuja hapo. Ina maana ameona vizuri.
Ameliona vizuri na ndio maana kibendera kilikuwa chini.
Kwa hiyo swala la kumshauri mwamuzi wa kati sasa ndo mtihani. Kwamba bana ulivyoamua sio sawa.
Yaani unajua ndio maana akasemaje? Mwenye mchezo wake ni Ahmed Arajiga. Hawa ni wasaidizi tu.
Sawa.
Ahmed kwa umbali ambao alikuwa nao yeye. Jambo la kwanza alitakiwa kuomba usaidizi wa mwamuzi kumtazama kibendera wake. Kibendera kiko juu, kiko chini, kibendera kiko chini.
Kilikuwa chini.
Jambo la msingi ni bora uache kupuliza, kwa sababu mwisho wa siku kama umeangalia Arajiga amepuliza kabla hata hajajiridhisha kwa mwamuzi wake wa pembeni. Kama mwamuzi wako wa pembeni bado kibendera kiko chini na unaona kabisa ameenda na move na golikipa amedaka mpira, hamna shida yoyote. Kwa sababu mimi nachoamini kama Arajiga angepuliza ile filimbi afu akaenda angepuliza tu kwanza filimbi akaenda kumuuliza golikipa nani msaidizi wake. Maana yake ule mpira ungekuwa ni kama ni advantage tunaocheza, kwa sababu tayari golikipa alikuwa ashafanya nini? Ameshaudaka, alishaudaka. Maana yake ule mpira ungetengwa tunacheza kama kawaida. Lakini kama mwamuzi wa pembeni bana ile penalty, maana yake uamuzi wako ni sahihi.
Sehemu moja tu mimi nimekwama, Salama Ngale utusaidie pengine labda naye katika kudodosa dodosa kwako. Ili iwe penalty, faulu yote lazima ifanyike ndani ya box. Tufanye ameshika Shemvuni. Lakini kashika nje.
Ameushika nje maana yake ni free kick.
Na Arajiga alikuwa mbali.
Ameushika nje maana yake ni free kick, kwa maana ya mpira wa adhabu utapigwa kuelekea katika lango la timu mchezaji ambaye ameshika ule mpira. Hiyo ndio adhabu ya kwanza ambayo inapatikana. Lakini jambo lingine, kama ule mpira ungekuwa umeguswa basi usingeelekea kule. Ungehama upande, ungeenda upande mwingine. Bila shaka alikuwa amenyosha mkono hivi. Sio? Mpira umemgonga kwenye kichwa ukaendelea na safari yake. Kwa kama ungemgusa hapo maana yake mpira ungerudi. Na ingekuwa moja kwa moja kwamba huyu jamaa aliushika ule mpira. Kwa hiyo kwa mujibu wa picha za marejeo na kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Mkwakwani, ule mpira haukuguswa na ile haikuwa penalty.
Arajiga katuvuruga hapa. Anasababisha tumeanza kwa moto humu ndani.
No, mimi nimependa mzozo ulikuwa umetokea ghafla tu wa Toby na Charles kwamba
So mzozo.
Tunaelimishana.
yes, yani kwamba kwa nini Kibendera kunyoosha? Kibendera alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa sahihi kwa sababu hakuwa na tukio lolote.
Tukio.
Na tukio lolote, yes.
Lakini ili mwamuzi aende lazima aseme na wasiwasi na maamuzi yangu, sio lazima nikaulize. Alikuwa amejiridhisha maamuzi yake kwa sahihi, akaenda akapuliza kwa ni mkwaju wa penalty.
Na ili ujue kwamba alikuwa amejiridhisha ndio maana alitoa na kadi.
Yes. Na kadi ilitoka.
Na mkono kaonyesha kwenye tuta, yani kaonyesha kwenye, kwa sababu ingekuwa ni foul ya kawaida maana yake angepuliza. Alafu sasa mwamuzi wake msaidizi, bana ile imefanyika ndani au nje. Lakini mpaka umenyoosha kwamba pale ni penalty, maana umejiridhisha kwamba ile foul imefanyikia ndani, lakini tukio ukiangalia picha za marudio imefanyikia nje.
Sasa mchezo kwa ujumla, tukio limetuteka sana. Mchezo kwa ujumla, kitendo cha Coast kuendelea kufanya vizuri, Mbeya City kupoteza mechi ya kwanza, tafsiri gani tunaipata hapo Chazi?
Kama mimi sina tafsiri yote. Mimi nawapongeza Mbeya City, walicheza vizuri mechi hawakustahili kupoteza.
Arajiga kamvuruga. Salama.
Ilikuwa ni mechi bora kwa siku ile. Sema tu maamuzi ya mwisho ya dakika hizi za 90 na zile za nyongeza ndio zilikuja kuharibu ladha ya mchezo, lakini ilikuwa ni mchezo mzuri. Nimependa timu zote mbili, ile shauku waliokuwa nayo. Unajua Coast moja ya timu ambazo zilienda zaidi ya mechi 3-4 bila kuruhusu goli, lakini pia ikiwa na nafasi ya kuscore angalau goli moja. Lakini kwa siku ile manake walifunga magoli 3. Kuna mabadiliko ambayo yalionekana katika upande wao kuscore, wakawa wameruhusu magoli.
Japo inaonekana kwenye ulinzi sasa na wenyewe wame
Lakini pia kwa Mbeya City waonekana kuwa na wakati mzuri wakiwa wanaenda kushambulia. Lakini safu ya ulinzi pia imekuwa na concede magoli mengi, ila wana flow nzuri. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu na mtu yoyote akienda upocha anaweza kwenda kufungwa, haijalishi kwa nyumbani ama uko ugenini, kutokana na kile ambacho tulikiona kwenye hii mechi ya Mkwakwani.
Mimi na kitu Kabombe.
line 1.
Line 1.
Kuna kitu nimekiona pia kwenye mchezo wa Coast dhidi ya Mbeya City. Ni namna gani jinsi mwalimu Miles Medo anaendelea kufanikiwa kadri siku zinazidi kusogea. Mwanzoni wakati ligi inaanza kulikuwa na maneno haswa mashabiki wa Tanga, kuna baadhi ya washabiki walikuwa wanataka kumuona mwalimu anaondoka. Na kitu kikubwa walikuwa wanasema timu yao haichezi vizuri. Lakini maisha yanabadilika. Leo hii ukimfuata mtu yoyote wa Tanga au wale ambao walikuwa wanambeza Medo, ukiambia saa hizi Medo aondoke hata kuelewa. Kwa sababu gani? Ndio hapo ninapokuja. Kwanza the way anavyoishi na wachezaji, ni mtu ambaye anaishi kama baba na mtoto, baba na watoto au baba na mtoto. Tuliona hapa wakati Abdul Sopo anaenda kupiga penalti, kitu ambacho alikifanya, hakutaka kabisa kuangalia tukio. Lakini pia mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting, mara baada ni mechi dhidi ya Biashara, mara baada ya kupata ushindi alikuwa anacheza nayo yani nyimbo, yani mechi imemalizika anacheza nao nyimbo, yani ni familia. Hicho cha kwanza. Lakini pia rotation ya kikosi ambayo kwa kifanya siku kabla siku. Mwanzoni Tuweza kuona katika eneo la ulinzi anacheza Amani Kiata, anacheza Pasco Kitenge, lakini safari hii tumeona kwa mabadiliko mengine yamefanyika hasa katika mechi hii. Katika eneo la kiungo same same. Kwa eneo la kumalizia ameintroduce kitu kipya kwenye season hii. Katika mechi mbili zilizopita amemwanzisha Hija Ugando. Mechi ya kwanza kabla hii ya Mbeya City, Hija ameingia, ameifungia timu yake bao la ushindi, amefunga bao zuri. Mechi yake ya kwanza kuanza, mechi yake ya kwanza pia kufunga bao kwenye ligi na bao ambalo lilidecide matokeo. Same same katika mchezo huu. Bao la pili ambao alikuja kufunga Hija liliwarudisha Coast mchezoni. Ni bao zuri, ni setup ambayo alionyesha mapema na kabla cross kupigwa alionyesha kwamba alimuelekeza mpigaji cross kwamba mimi niko hapa, piga cross kwa mazingira haya, na kweli napiga, imepigwa, amefunga. Kwa unaiona Coast kadri siku inavyozidi kusogea kwenye hasa hii current performance, wanajaribu ku development katika sehemu tofauti tofauti, na pengine kama wataenda na sura hii, naiona Coast ikizidi kubadilika kadri siku tunavyozidi kusogea mbele.
Sawa sawa. Tuame kwenye mchezo huo wa mwamuzi wakati na laini wake msaidizi. Twende kwenye mechi ya Bwana Shaban Kazumba. Alifungwa na Yanga akasema hamna kitu, akafungwa mchezo unaofuata akasema hajaona.
Ndio.
Alivyoshinda hayo maneno hayakuwepo. Sasa sijajua akifungwa inakuwaje. Chazi, twende huku, nimekutoa kule Tanga, twenzetu Bukoba. Kagera wanapoteza mechi nyumbani na si ya kwanza hii, shapoteza na Geita. Yani kama wanaruhusu sana kufungwa nyumbani katika mzunguko huu wa kwanza tu ambao watu wengi wanapenda kukusanya pointi nyumbani. Lakini pia Prisons na wenyewe wanapata ushindi, kocha sasa katulia, hawabezi wapinzani.
Ya, mimi nadhani kwanza Kagera wana shida ambayo Mwalimu Baraza anatakiwa ifanyie kazi. Kagera ni timu ambayo imekuwa hizo mechi zote ambazo imepoteza, kama unakwenda kwenye kuangalia takwimu, ni mechi ambazo unaweza ukadhani Kagera ndo alistahili kushinda. Yaani ni mechi ambazo sio tu wamecheza vizuri lakini walitengeneza na nafasi. Lakini shida kubwa ni utilization ya hizo nafasi. Sasa mtego ambao uliwasaidia Mbeya Kwanza dhidi ya Kagera Sugar ndio huo huo ambao Prison waliutumia. Mwalimu Kazumba kwanza nampongeza sana na benchi lake la ufundi kwa sababu waliutumia mtego huo huo kuja kupata matokeo dhidi ya Kagera Sugar. Waligundua ni kwa namna gani Kagera wamekuwa hawako organized wanapoenda kushambulia. Yaani Kagera anaposhambulia ni timu ambayo imekuwa inaacha spaces ambazo ndio hizo hizo opponent wamekuwa wanazitumia kuadhibu. Kwa hiyo ni mchezo ambao Prison ukiangalia ulikuwa mpira mrefu, wameunodi Kagera, tazama inabaki situation ya 2 against 2. Yaani maana yake ukuta wote wa Kagera ulikuwa umefanya nini?
Huko juu.
Umeshaondoka. Kwa hiyo upanga, yani namna ambavyo wanajipanga pindi wanapokuwa wanakwenda kushambulia au wanapokwenda kwenye eneo la adui ndio kitu hicho hicho ambacho kinakuja kuwaathiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho benchi la ufundi chini ya Mwalimu Baraza anatakiwa kifanyie kazi. Kwa hiyo kubwa mimi nampongeza Mwalimu Kazumba, aligundua udhaifu wa Kagera Sugar na akajua kwamba ni timu ambayo ukisema upishane nayo maana yake inakuadhibu. Jambo la msingi tukae kwenye zoni yetu, tufanye counter attack ambazo zitakuja kutupa matokeo, na ndio hicho ambacho kimetokea.
Kapigwa pata.
Sababu ukiondoa hilo bao kuna nafasi zingine ambazo pia Prison walikosa kwa staili kama hiyo ya shambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo mimi nadhani Kagera wanalo la kujifunza. Kwanza unapotengeneza nafasi unatakiwa uzitumie, kwa sababu unaposhindwa kuzitumia maana yake unatengeneza nafasi kwa adui kukuadhibu.
Salama Ngale au kwa upande wa Kazumba kashinda bwana.
Ameshinda lakini amechelewa kupata ushindi. Kama kuna mechi ambayo Prison alitakiwa kupata zaidi ya goli moja, basi kwa upande wangu ilikuwa ni mechi hii. Ukiangalia kipindi cha kwanza wakati wao wanashambulia kutoka upande ambao walikuwa wanatokea kipindi cha pili, Samson Bangula, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, jezi namba 17, alikosa nafasi tatu. Yaani yeye na mlinda mlango, yeye na goli. Kuna mmoja mpaka mimi nilisusa wakati naangalia hii mechi. Nikanyanyuka nikawa nimeondoka.
Unatamani ungekuwa wewe ile.
Yes, ilikuwa dakika 40. Yaani hata mtoto ambaye anaanza kujifunza mpira leo, pengine ilikuwa ni kazi rahisi hata kukokota yule mpira akiwa anakimbia mpaka kaingia kwenye nyavu akafunga ile goli, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kupata nafasi.
Hawajampigia juu.
Pengine ndio sababu kubwa zaidi. Na ukitazama mazingira ya mchezo ulikuwa ni wa Kagera Sukari kucheza sana, halafu Prison kuzuia na kupiga mipira ya direct zaidi, mitatu minne ishafika kwenye goli la timu pinzani. Kwa hiyo walikuwa na rhythm mbili tofauti. Huyu mwingine alicheza sana mpira, ndio maana hata goli lilofungwa lilifungwa na goli la counter ambapo timu nzima ilikuwa imehama. Si Dickson Muilu, si W Luenda, hakuna ambaye alikuwa katika sehemu yake ya tukio, kwa maana eneo lake la kazi, jukumu mama. Muda mwingi unaona alikuwa kwa juu kwa sababu alikuwa analazimisha kupata goli. Angalia kina Nasoro Ufudu walivyokuwa wanajaribu kutengeneza nafasi na kutafuta nafasi, nao pia wakashindwa kutumia nafasi ambazo walipata. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia Ni mechi aina gani? Ni mechi ambayo Prison licha ya kwamba hakuwa timu bora kiwanjani kwa namba za mchezo, lakini ilistahili kuondoka na zaidi ya goli moja kutokana na nafasi ambazo walitengeneza.
Alitengeneza.
Kwanza nimependa gwaride la Kazumba. Kazumba katupigia gwaride pale.
Mwendo wa pole ule unaitwa ule. Mwendo wa pole taratibu ka ka ka. Tobi, ulifuatilia mechi?
Mi kuna vitu niliviona kwa pande zote mbili. Kwanza the way Kagera Sugar wanapopoteza confidence wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa ugenini. Confidence yao ile ya season iliyopita au kwenye season mbili unaona inapotea. Kwanza angalia mechi ambayo walicheza dhidi ya Geita katika uwanja huo, aina ya mabao ambayo wamefungwa ndo mabao yale yale yamekuja kujirudia tena. Angalia bao la kwanza ambao alifunga George Mpole, bao la pili ambao alifunga George Mpole, ni mazingira yale yale. Muda mwingi Kagera ni wazuri kwenye kucheza mpira, wanatamani kumiliki mpira muda mrefu, wanatamani kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Obvious kwenye kumiliki mpira eneo hilo wanafanikiwa kama ilivyokuwa katika mchezo, lakini shida wanapo create yale mazingira ya kufunga inakuwa tatizo kwao. Hiyo moja, wana miss a lot of chances. Hata ukiangalia katika mechi walipata nafasi tatu kwenye hafu ya kwanza, nafasi mbili kwenye hafu ya pili. Pengine wangekuwa na utimamu kwenye kufunga wangeweza kulainisha mechi. Wakati wanaenda kushambulia, angalia Muhiru, mwangalie Luende kule, Abdalla Mfuko katikati, angalia kina Ufudu, unaweza kukuta watu wanne mpaka watano ambao wanacheza kwenye safu ya ulinzi wanasogea, wanaenda mpaka kwenye hafu ya uwanja, jambo ambalo linaacha nafasi kwa timu ambayo itacheza kwa kushambulia mazingira ya haraka, lazima watakuwa kwenye mazingira hatari. Angalia chance ambayo alisema Salama hapa, chance ya Samson Mbangula ni jaribio la haraka ambalo Prison alilifanya, lakini pia hata ukiondoa hiyo, kuna majaribio mengine mawili ya haraka ambayo Prison alifanya wakashindwa kutumia. Ile ambayo alikuja kutumia kwa maana kufunga bao ilikuwa ni jaribio la tatu. Kwa pengine nitamani kuona Mwalimu Francis Baraza angebadili system ya kuplay kwamba wakati tunamkimbiza mwizi tukumbuke na sisi kufunga milango yetu, lakini sio tunaenda kumkimbiza mwizi bila sisi kukumbuka kufunga milango yetu. Lakini kwa Prison mechi ya tatu chini ya mtaalamu Shabani Kazumba kuna kitu kimebadilika. Pasco, kwanza ni hongera kwake mwalimu Kazumba. Prison mara zote anapoenda kucheza silaha yake ya kwanza ni nguvu, contact. Wanapenda sana kugonga tough game, yes, tough muda wote.
Tough game.
Lakini kwenye mechi ya Yanga, mechi ambayo ilifuata, tuliona Prison wanacheza, wanapiga pasi 10, 12, pasi 7, yani mtu anatoka, wanapasiana, wanapasiana mpaka wanatengeneza nafasi. Hivyo hivyo kwenye mechi ya Yanga, hivyo hivyo kwenye mechi iliyopita. Eneo ambalo walikuwa hawajafanikiwa ni kucheza paka kwenye tendo la mwisho, kwa maana tunapasiana pasi 2 au 3 au pasi 4 5 mpaka tunaenda kumaliza shambulizi, ndio eneo ambalo walikuwa hawajafanikiwa. Lakini kwenye mechi hii tumeona hicho wamefanikiwa. Walikuwa na silaha yao ya nguvu, lakini walijaribu kucheza, walitengeneza mashambulizi ya namna hiyo. Lakini pia hata mara baada ya kushindwa hiyo plan, wakajaribu kucheza ile plan ya counter attack ambayo iliwasababishia au ilizaa bao moja, lakini kutengeneza chances nyingi za kufunga mabao. Kwa kiujumla, Kagera, Mwalimu Francis Baraza, kuna maeneo hasa system yake ya kuplay imekuwa tofauti tofauti, pengine wachezaji wanashindwa kumuelewa because kuna wakati anatumia mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Kuna wakati anarudi kwenye back four, wachezaji wanashindwa kuelewa. Lakini pia kuna wakati amekuwa akifanya mabadiliko ambayo binafsi kama hayana ulazima. Unaweza ukamkuta Nasoro Kapama katoka namba 10 amekuja kucheza center back. Abdalla Siseme kwenye eneo la kiungo hayupo. Kesho kesho kutwa unakuta tena kabadilisha, kafanya mabadiliko mengine. Kushoto unaweza kumkuta David Charles hayupo, yupo Omwenga. Siku nyingine unaweza kukuta wapo wote wawili, Charles Omwenga.
Kama mechi ya Ruvu alicheza
Yes, kama mechi ya Ruvu, umeona. Kwa hiyo siku zote timu ambayo inakupa matokeo mazuri au timu ambayo isha gain momentum kwenye kucheza huwa haibadilishwi. Duniani kote, Barcelona, Madrid, Chelsea na matimu mengine tofauti tofauti yana quality, wana wachezaji ambao wako quality, lakini timu yao kokote inapoenda haibadiliki.
Chelsea.
Utataja namba 1 mpaka 11 same, lakini kwa Mwalimu Francis imekuwa tofauti.
Bado pengine anatafuta kikosi.
Sahihi.
Lakini hapo kwa Francis, wakati tunamjaji Francis kutokana na performance yake ya msimu huu, pengine mimi na mtazamo tofauti na mwalimu mwenyewe.
Okay.
Ukiangalia huyu alikuwa mwalimu wa biashara.
Ndio.
Biashara moja ya msingi wake mkubwa sana ilikuwa ni nguvu. Alafu wanacheza mpira kwa asilimia labda 50 50 wanatumia nguvu. Sio watu ambao walionekana labda kutumia kucheza sana mpira mguuni na kila kitu. Amekuja Kagera ikiwa katika hali ya kuhitaji matokeo kipindi ambacho ligi inaelekea mwishoni msimu uliopita. Akafanikiwa kubakisha timu kwenye ligi. Lakini anaanza msimu akiwa anahitaji sasa Kutuliza akili na kuingiza mpango kwamba timu yangu nataka icheze hivi. Sasa tunajaribu kujiuliza swali, ile biashara ndio ilikuwa rhythm ya mwalimu Francis Baraza au ndio maana anakuja kushindwa huku kwa sababu hakukuta wachezaji ambao labda wanasudi kutumia nguvu zaidi, hakukuta wachezaji ambao wanaonekana kupenda kucheza kwenye open play kwa maana kupiga pasi ndogo ndogo na kuenjoy kana mpira mguuni, au kipindi cha usajili ya kupata mahitaji ambayo alikuwa anayataka akapata maingizo kutokana na style ya timu ambayo inatakiwa kucheza katika misimu miwili mitatu nyuma. Kwa hiyo ukiniambia naanza kumjaji Baraza, naanza kujiuliza kuanzia katika hilo eneo kwamba yeye mwalimu ile alivyokuwa biashara ndio yeye au huyu sasa hivi anasahau kuingiza kilichokuwa biashara ukileta hapo kwa sababu hujakutana na asset zile ndio yeye.
Ndo yeye.
Salama, lakini unajua mimi kuna wakati tuna lazima tuangalie namba. Yaani ukiangalia Kagera Sugar, kwanza kuna vitu ambavyo vinamwangusha mwalimu. Hiyo lazima tukubali resources alizonazo.
Okay.
Sababu ukifuatilia trend ya Kagera katika mechi dhidi ya Geita, mechi dhidi ya Mbeya Kwanza, mechi dhidi ya hii ambayo wamepoteza na Prison. Ni mechi ambazo hakuna mchezo ambao walipoteza si yani ambao walipata nafasi ya mabao si chini, yani chini ya 5. Yaani mechi zote hizo ukiziangalia hizi tatu ambazo walicheza, wamepata zaidi ya nafasi 5 za mabao.
Ambayo ni kazi ya mwalimu kutengeneza mfumo wa kutafuta magoli.
Kwa hiyo ina maana mwalimu kwanza kwenye eneo la kwanza amefanikiwa, lakini resources zimemwangusha. Lakini ukija sasa upande wa pili ambao sasa mimi nakuwa against na mwalimu. Hizo ni mechi ambazo wamefungwa mabao yanaelekea kufanana. Yaani ukiangalia kwa mfano kama ile goli ambalo wamefungwa, mpira ambao tayari umeshakuwa katika eneo la Prison, la Prison. Wanacheza Prisons. Tazama umbali kati ya mchezaji mmoja wa Kagera na mchezaji mwingine. Angalia situation inakuja kubakia 2 against 2. Yaani maana yake wachezaji wa Kagera Sugar is like kama walishamaliza mechi. Yaani kwamba tushashambulia basi jukumu letu limeisha. Prison wanashtukia mchezo unapigwa, kipa ameuanzisha kwa beki wakati, kapiga mpira mrefu. Mchezaji ambaye anatakiwa yeye ndio awe stopper, yaani wa kuipanga safu ya ulinzi ya Kagera Sugar, ndio anakwenda kuruka kunodi na mtu ambaye yuko katikati ya uwanja, mstari unaogawa uwanja pamoja na eneo la ulinzi la Kagera Sugar. Maana yake unakuja kuacha mabeki wawili wa pembeni ndio wanakuja, yani wao yani space, angalia, unaona beki wakati ametoka, angalia umbali alitoka beki wakati kwenda kunodi ule mpira. Kazi ambayo itakiwa ifanywe na nani? Na kiungo mkabaji. Kwa hiyo
Ni Luende yule ndio alikuwa akimbizana na Muhilu.
Muiru ndo Muiru Luende kwa ndo alijaribu kufanya ile attempt ya mwisho kumdhibiti Muiru asifanye ile shambulizi. Lakini nazungumzia mpira ambao kuna mtu alionodi kwa kichwa, aliongezea kimo. Kwa hiyo unajaribu kuona ni makosa ambayo mwalimu lazima hiki kitu akishtukie, kwa sababu ni mtego ambao kama unakutana na watu ambao wako very serious watakuadhibu, kwa sababu Kagera imeshagundulika kwamba silaha bora ya kucheza na Kagera ni kuwapa mpira Kagera wawe nao.
Alafu unajua loruka huku ni nani, ni mfuko eh?
Ndio nasema yani, hebu imagine, yani beki wa mwisho ndo anakwenda kuruka katikati ya uwanja.
Kaja kuruka katikati ya uwanja huku beki wa mwisho.
Namba 6 yuko wapi? Namba 8 yuko wapi? Hawapo. Maana wao wote walikuwa yani hawapo katika maeneo yao. Kwa hiyo utimizaji wa majukumu kwa wachezaji wa Kagera haupo, lakini hata mwalimu napo anashindwa kutegua mtego ambao unawaadhibu katika kila mechi.
Na bila shaka tumepata uchambuzi wa kutosha tu kuhusiana na mchezo huo. Sasa twende Lindi. Najua Namungo wako Lindi mjini. Twende kwenye mchezo ambao umeondoka na kibarua cha mtu. Umeondoka na meneja, kocha mkuu, wote wakifungashiwa virago. Namungo goli 1, Dodoma Jiji magoli 2. Kipindi cha pili cha mchezo huu, bahati nzuri nilikuwa shuhuda kwenye mchezo huo, nilikuwa kule Lindi. Walikuwa wanacheza watu wenye uwezo wa kufunga upande wa Namungo hawapungui watano. Kwa wakati mmoja amecheza Molinga, kacheza Chirwa, kacheza Lusajo, kacheza Kichuya, amecheza na mchezaji mwingine alihesabu alifika watano, na Sabilo.
6 Sabilo.
Mmoja alitoka kati ya Sabilo na mfungaji nani Bigirimana.
Ndio.
Mmoja akabaki. Wachezaji wote watano ni wafungaji.
Ndio.
Lakini bado mambo yalikuwa magumu. Wakajikuta wanapoteza mchezo wakiwa nyumbani. Kibarua cha Hemedi Morocco ndo kikapotea hivyo. Ni mchezo ambao kiukweli ukiutazama kila mmoja aliona anaweza kumfunga mwingine.
Na kwangu mimi nadhani matatizo ya huu mchezo yalianzia eneo la kati. Pacha ya Abdulaziz Makame na Nyenye Hamisi Alifa. Ukiangalia muda mwingi walikuwa wanacheza wakiwa wanaambatana muda wote. Sasa unajua nani alikuwa ni mtu wa kwanza anatakiwa kwenda kufuta makosa au kwenda kuzuia kosa la mtu mwingine, na anatakiwa kuwa mpigaji wa pasi.
Kuna muda unakuta Makame yupo upande wa kushoto, Hamisi yupo upande wa kulia. Katikati kunakuwa kuko kweupe. Maana yake Dodoma walikuwa na uhuru wa kucheza mpira katika maeneo yote ya uwanja. Eneo la kati walikuwa wanacheza, eneo pembeni pia walikuwa wanacheza. Muda ambao wao wanasema waende wakafike katika mguu wa mtu mwenye mpira, mpira unakuta umeshahama, wanaanza kukimbia tena kwenda kukimbiza mpira ambapo ulikuwa unaelekea. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kwanza iliamuliwa na eneo la kati, kwa sababu Namungo hawakuonekana kuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kukaa na mpira kwa dakika nyingi zaidi, lakini Dodoma walikuwa wanaenjoy kuflow wakiwa direct zaidi kwenda kushambulia kupitia maeneo yote, kupitia katikati, kupitia pembeni. Nakumbuka hii mechi nilikuwa natazama nikiwa na mtu, nikawa namwambia katika hii mechi Namungo atangulia kufungwa.
Ulikuwa na mtu hiyo.
Yes, wakati namaliza tu kuongea ile kauli, Dodoma wanapata goli. Akaniambia mwenyewe, nikamwambia moja sababu ilikuwa ni hiyo, kwa sababu hakukuwa na mgawanyo wa majukumu mzuri katika maeneo yote ya kiwanja kwa upande wa Namungo. Lakini nimeipenda spirit ya Dodoma. Unajua moja ya sifa kubwa ya Dodoma pengine tumewaona kwa msimu huu wakiwa katika ardhi yao nyumbani, wanakuwa ni watu ambao wanatamani sana kupata matokeo, wanatamani sana kuwa wanaongoza mchezo, wanatamani sana kuwa wanaenjoy kila kitu katika uwanja, kwa maana kumiliki mpira, kwenda kuwa na idadi ya magoli, labda nafasi nyingi walizotengeneza, muda wote unaona unakuta kwa mchezoni. Kwa hiyo walichokifanya, walichozingatia, tupo ugenini, hakuna haja kuogopa Namungo. Kama wakija na tutacheza kama sisi tunacheza tukiwa katika uwanja wao nyumbani na sisi katika uwanja wetu nyumbani. Kwa hiyo walishambulia kwa dakika nyingi, muda mwingi walipeleka mashambulizi mpaka pale ambapo walipata goli. Mpaka Namungo wanakuja kusawazisha huu mchezo. Wanakuja kusawazisha goli lao hili hapa ambalo lilifungwa. Angalia reaction yao kipindi cha pili, angalia reaction yao walipoingia pia kwa kutafuta goli la pili. Walikuwa ni watu ambao hawakutaka kukaa nyuma, hawakutaka kusubiri Namungo react afu wao ndo waende. Walivyoingia wakaingia wakiwa kwa mchezoni na wakaenda kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri ya kukimbizana, lakini kwanza Namungo hakuwa na mgawanyo wa majukumu vizuri kwenye kuanzia sehemu la kutaka labda kumiliki mpira na kuanza kutengeneza nafasi.
Namungo wamekuwa na msimu ambao si pendwa kwao kama msimu uliopita. Msimu uliopita kidogo Namungo walikuwa wazuri wazuri, mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, japo hawakumaliza kwenye nafasi ya msimu wa mwaka juzi, kwa maana wakipokonywa nafasi ile na Biashara United. Lakini kama ile grafu inazidi kushuka tena, yani pamoja na kwamba mwaka jana hawajafanya kama mwaka juzi, lakini mwaka huu haionekani kama watafanya kama mwaka jana.
Hawa watafanya kama mwaka juzi. Hivi kwa quality ya Namungo, nakumbuka tulikuwa tunafanya build up pale ndani. Kabla ya mchezo kuchezwa, wakati kikosi cha Namungo kilivyokuja, yanaweza akasema kama nilikuwa mtabiri because nikasema kwa namna Namungo alivyoanza, kwa namna Namungo anavyocheza, watafungwa mabao namna hii. Na miongoni mwa mabao ambayo nilizungumza ni bao hili. Kwanza weakness ambazo alikuwa nao fullback wao kulia, Vincent Philip Mayombya ni mtu ambaye anaonekana fitness level yake iko chini, hayuko bora kwenye kushambulia wala hayuko bora kwenye jukumu lake mama la kuzuia. Lakini ukiangalia kule pembezoni mwa Namungo, pembezoni kwa maana mawinga wa kulia na kushoto wa Dodoma walikuwa na watu ambao wanapenda sana kufanya safari. Tumeona Emmanuel Joseph Martin ambaye alifunga bao la pili, lakini watu walifanya safari nyingi sana pande hizo mbili. Lakini pia ukiangalia hata aina ya bao ambao alifungwa, bao la pili ambao alifunga Emmanuel Martin, unaweza ukajiuliza hawa wachezaji wote wanne hawa wa Namungo walikuwa wanaenda kumkaba mtu mmoja. Nadhani ukipata bao hapo utaliona. Yaani Emmanuel Martin alikuwa mtu ambaye yuko mwenyewe, amepata nafasi ya kuzima mpira, amepata nafasi ya kumwangalia goalkeeper, amepata nafasi ya kufunga. Wachezaji wanne wa Namungo wote wameenda kumzuia mtu mmoja. Lakini pia ukiondoa mazingira ya hilo bao, Namungo wamekuwa hawana performance mchezaji wao mmoja mmoja. Angalia performance ya Jonathan Naimana, kuna mechi anaweza akakupa intensity nzuri. Yes, hii hapa. Bao la kwanza limetokea kule, kwa maana cross imepigwa kule kwa Emmanuel Charles, Philip Charles Mayombya, Arnold Jabili anafunga. Same same tu bao la pili. Cross imetoka upande ule, upande kule imetoka kule pembeni, mtu huko anakuja anafunga.
Bana, hii simu anapigiwa Yanga. Unajua baada ya game hii Dodoma anakuja kucheza na Yanga eh. Kwa Anuari alikuwa anatuma salamu. Sijajua kama ni kwa Jobu, kwa Mwamnyeto au kwa Bangala, ila amepigiwa simu.
Kaka umesema wewe hiyo. Nataka tuone magoli yaliyofungwa na nani. Angalia ile goli ambalo lilifungwa, ile la kwanza. Na goli la pili anafanana maadili hayo hayo. Yaani inaonekana ni watu ambao pembeni.
Yote yametokea wanaofunga.
Pembeni.
Pembeni. Alafu wanaofunga wote wanakuwa wako free. Mwangalia Anuari paka anaenda kupiga kichwa. Yaani hakuna mtu ambaye anaenda kumdisturb. Akaenda kupiga kichwa kimo ambacho mtu anaweza kuokoa mpira hata kwa mguu. Angalia ile. Mtu anaenda anapiga, yes. Utaona mpira unarushwa pale. Anuari huyu hapo. Huyo, umeona eh?
Huyo.
Huyo, yani kama watu huyu.
Bakari Ngalema anapiga cross.
Umeona Abu huyu anapiga cross, Anwar anaenda anafunga for free kabisa, goalkeeper ndo anajitoa anaenda kucheza huo mpira.
Assist yake ya tatu.
Free kabisa, ya assist yake ya tatu. Free kabisa huyo Anwar anaenda acheza mpira. Same same tu kwenye bao la pili la Emmanuel Martin kama tutalipata. Yaani amefunga yuko mwenyewe, mabeki wachezaji watatu wa Namungo. Tukiona goli taudio. Wote wameenda kumkaba mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza kusema Namungo ana kazi, haswa kwa eneo hilo la ulinzi wamekuwa na makosa mengi. Labda siku ukimwona Haruna Shamte unaweza kusema yes, leo kuna kazi inaweza kafanyika. Lakini Haruna ule Vincent Philipo fullback huyu wa kushoto, eneo la katikati mwa uwanja, lakini pia eneo la kiungo, wanapoteza ule ubora ambao pengine watu waliutegemea kwenye Costa Namungo. Kiujumla Dodoma wanazidi kufanikiwa. Home umeona wamekuwa wakipata result nzuri, lakini pia wanacheza vizuri. Same same to away wanacheza vizuri, lakini pia wanapata matokeo mazuri.
Sawa, tutarejea tena kwenye kuchambua michezo mmoja baada ya mwingine, na tutakaporejea tutakuwa kuna mchezo kati ya KMC na Simba uliochezwa kule Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, lakini pia tutakuwa na mchezo mwingine kati ya Azam na Ruvu Shooting, lakini vile vile Yanga na Biashara, lakini pia kuna mchezo wa Geita na Mbeya Kwanza tutakuja kuchambua, lakini pia ratiba nzima. Kwenye moja kati ya mechi ambazo walikuwa wanakuja kukutana Simba na Yanga, na ilikuwa mechi ambayo ilikuwa ngumu kwelikweli, wakatoka sare msimu wa mwaka juzi ule, bado ajibu yuko Yanga. Yanga walitoka kushinda 4-1 na Simba wakashinda 4-1, wakaenda kukutana. Lakini kuelekea mechi ya tarehe 1 kati ya Simba na Azam, kila mmoja ameshinda 4-1. Simba ameshinda 4-1, Ruvu kashinda 4-1. Hebu tupate mapumziko alafu tutarejea. Tumerejea tena na nikwambie tu kwamba weekend inapomalizika au inapo weekend hii itakuwa ni mwaka mpya. Mwaka mpya unakuwa weekend. Burudani aina yake. Unajua mwaka mpya inaweza kuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini kwa mwaka huu 2021 mwaka mpya ni weekend, siku ya Jumamosi. Na kutakuwa kuna mchezo mzuri sana kati ya Simba dhidi ya Azam FC, moja kati ya michezo mikubwa kwenye ligi yetu ni hiyo. Azam akicheza na Simba au na Yanga, na mchezo mwingine ni kati ya hao wengine wawili kwa maana ya Simba na Yanga. Inakuwa ni mechi kubwa sana kwenye ligi na nchi nzima wanafahamu hivyo, na ni mechi ambazo zinafuatiliwa na watu wengi sana. Na mchezo uliopita kila mmoja ameshinda 4-1 4-1, japo Simba ameshinda ugenini na Azam ameshinda nyumbani. Sasa tuanzie kule Tabora. KMC walichokifanya mchezo dhidi ya Yanga wameupeleka Songea mkoani Ruvuma, dhidi ya Simba wakaenda Tabora. Kote wamepoteza. Wengine wanasema wamepata vyote kwa maana kwamba wamepata pesa na kipigo. Wengine wanasema hapana, wamepata kimoja, kwamba wamepata pesa lakini hawajapata ushindi. Kwa kila mmoja anazungumza vile ambavyo anafikiria, lakini hichi kipigo kimekuwa kikubwa sana kwa timu ya KMC. Watu hawakutegemea baada ya mchezo kati ya Kagera Sugar na Simba kuahirishwa kutokana na Simba kuwa na wachezaji wagonjwa, walitegemea KMC wangepata kitonga, lakini matokeo yake kama vile KMC ndo walikuwa wanaumwa.
Ndio. Yes, ukiangalia ile mechi Kabombe utaona kuna muda wachezaji wa Simba kama walipoteza fitness za wao walivyokuwa wanacheza. Kuna dakika 10-15 za mwanzo walikuja na plani nzuri, kwa maana waliangalia fitness yao haiko kuna ubora ule pengine wakati wako fit wachezaji wengi. Wakapush, wakafanikiwa kuweza kupata mabao mawili ya mapema. Swali kwanza credits kwa aina ya mabao ambayo Simba alifunga. Ukiweza kuangalia bao la Shabalala ni uharaka wa Jonas Mkude kuweza kupiga pass wakati wachezaji wa KMC wanajipanga. Shabalala akaenda akafanya kazi nzuri. Moja. Bao la pili ambao alifunga Joash Onyango ni uharaka pia wa Lali Bwaria kupiga kona kwa haraka. Joash Onyango anaenda kupiga mpira kwa kichwa. Unaweza ukajiuliza, yes, angalia Jonas alichokifanya, hichi ambacho nazungumza. Umeona? Hii ni sharpness ambayo nazungumza. Hapo unaweza ukajiuliza reaction ya wachezaji wa KMC wakati hawana mpira ni ipi? Si ndio tunashambuliwa, si ndio tupo katika mazingira ya hatari zaidi. Akili yetu inabidi iwe mara mbili, kuangalia mpira ulipo, kuangalia wapinzani walipo. Hawakufanya kitendo cha namna hiyo mpaka Shabalala aenda kufunga goli lake la kwanza la msimu, goli la kwanza kwa mechi.
Nikukatishe kidogo kutokana na hii video inavyoonekana hapa, maana kuna video inasambaa kutokana na mtu mmoja alikula mtama, tutakuja kuona.
Ndio. Ndio.
Lakini tangu goli la kwanza la Simba linafungwa, mashabiki walikuwa wanashuka jukwaani.
Kuna bao la Kibu. Ndio. Ndio.
Nadhani lile la tatu lile kama sio la nne la Kibu, Ule afande bana uzalendo kamshinda.
La Kibu.
Kwaona hii kuwazuia zuia kawaida kawaida hii pengine hawatuelewi hao mabwana.
Sahihi kabisa. Tulikuwa tunazungumza ile goal reaction ya wachezaji wa KMC haikuonekana kuwa nzuri wakati ana mpira.
Endelea.
Kwa hiyo unawapa credit wachezaji wawili wa Simba, lakini kwanza unakuja hiyo reaction ya wachezaji wa KMC. Lakini pia issue nyingine ni kwa goalkeeper Metacha, kwa goalkeeper Faruk Shikalo, kumradhi. Goalkeeper Faruk Shikalo. Mara nyingi sana principles za goalkeeper, ukipata nafasi ya kuona lile bao, principles za goalkeeper kwenye mazingira yale lazima akae kwenye engo. Yaani goalkeeper alitakiwa akae kwenye huu mwamba.
Alikaa
Hakukaa kwenye mwamba.
mpira ulipopigwa ndo kaondoka.
Mpira kaondoka. Kwa principle, yani pale kwenye mwamba ndo alibidi awepo.
Rudia goli mwenzetu Michael Nguli akirudia hilo goli la Mohamed Hussein utaona.
Tukiona pale. Yes. Alibidi awepo. Yes, lakini angalia.
Wakati mpira unapigwa alienda mpaka mwisho.
Mpaka kwenye, yes.
Alipopigwa akarudi huku.
Kaondoka. Yeye alibidi sehemu yake ya kwanza kuzuia kabisa ni pale kwenye mwamba. Alafu huku ni jukumu la ile jukumu lake, lakini kaacha kuziba kwenye mwamba, kaja huku. Kwa hiyo kuna makosa hayo ambayo KMC walifanya. Hivyo hivyo kwenye goli la Joshua Onyango mpaka anaenda kupiga kichwa, kulikuwa kuna mtu ambaye yes yuko free.
Alikuwa na yuko free, yes.
Hivyo hivyo kwenye goli la tatu.
Okay.
Angalia mpira unatoka kwa Jonas Mkude mpaka unafika kwa Kibu Dennis. Hakuna mchezaji wa KMC ambaye anafanya reaction yoyote kwenda kumkaba Kibu. Kibu mpaka anaupiga huo mpira. Yaani mpira ushaondoka kwenye mguu wake anapiga shoot. Ndo Abdul Hilal ndo anaenda kumkaba. Kwa credit kwa Simba kuna hiyo kazi ambayo wamefanya hasa kwenye maeneo ya kufunga, lakini pia
Ule jamaa kumbe ilipigwa miwili.
yule jamaa mshabiki wa Simba alishindwa kujizuia, shabiki wa Simba.
Mimi nilikuwa niliona mmoja tu ule.
Lakini pia tukija kwenye hii bao la Kibu, wachezaji wa KMC walikuwa na shida kwenye zoezi hilo la kuzuia, hasa reaction. Angalia mpira, angalia Pasco. Yes, Jonas Mkude anahamisha, yupo na Kibwana, yupo na fullback wa kushoto, anaondoka. Mpaka mpira unapigwa ndo Abdul anafika.
Bana, kuweka rekodi sawa sawa, hiyo assist imetoka kwenye upande wa pili wa uwanja. Yaani ukiugawa katikati, Mkude alikuwa hajavuka mstari wa katikati.
Sahihi kabisa.
Ndio alipopigia hiyo assist.
Assist ya pili kwenye mechi. Goli la kwanza la Shaba, assist ya pili. Kwa licha credit hizo za Simba ambazo tumezitoa, lakini KMC walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza na makosa haya kwenye kuzuia.
Lakini kwenye hayo magoli
Naam.
haswa hili goli la Kibu Dennis, unajua wakati tunailaumu safu ya ulinzi ya KMC, pia tunashindwa kutengeneza mazingira ya kumheshimu Kibu wakati anafanya maamuzi ya hili shambulizi. Wakati mpira unaenda kwake, kulikuwa na wachezaji wawili wa KMC ambao wapo idle, wamesimama tu. Alikuwa ni sijikukuru vibaya.
Salamu, usinukuu vibaya kwanza. Wachezaji nisema kabla ya tunatoa credit kwa wachezaji hao wa Simba. Kazi nzuri ambayo imefanyika ya Jonas, kazi nzuri ya Kibu. Hawa wachezaji wananongwa hao.
No, yani unajua kwa nini sikiliza.
Wanaweza wakaja wakasema hatujawaheshimu.
No, unajua kwa nini natoa credit kwa Kibu? Tazama hapo wakati wakati anapokea mpira kulikuwa na wachezaji wawili wa KMC akiwemo Kibabage na mwenzie wamesimama. Sasa na Kibu hana mtu.
Wamesimama hawana watu na Kibu hana mtu. Yes.
Option pale ya Kibu ilikuwa ni kwa wachezaji watatu. Pembeni yake kulia kwake kulikuwa na Shomari Kabombe, mbele yake upande wa kushoto kwa juu kidogo kulikuwa na Medi Kagere. Medi alikuwa yuko na mtu. Shomari alikuwa yuko peke yake. Sasa kama Shomari alikuwa yuko peke yake, maana yake tunahesabu shambulizi likiwa linafanyika, mchezaji ambaye hana mpira anakuwa mchezaji hatari zaidi kuliko mwenye mpira mguuni. Kwa tafsiri ya Kibu Dennis, Shomari Kapombe ndio mchezaji hatari, ni huyu hapa Shomari. Sasa pale Kibu alikuwa ni kumpa mpira Shomari Kapombe au kupeleka kwa Medi Kagere.
Angeweza kumpasia.
Akili kubwa ya Kibu Dennis, nikimpa Shomari, maana yake Kibabage atamfuata Shomari, shambulizi litakufa au mpira utapotea. Akafanya kama vile anataka kupeleka mpira kwa Shomari. Akaendelea kuanzisha safari, kuendeleza safari, akaenda akapiga. Kwa hiyo ukiniambia nini kilitokea kwangu mimi, ni akili kubwa ya Kibu ya kuacha kumpa mpira Shomari Kapombe ambaye alikuwa yuko idle, lakini pia na kumsahau Medi Kagere na kuifanya shambulizi likawa kwa upande wake na akamaliza safari.
Bwana yule shabiki, unajua kuna mashabiki wako ndani ya wavu na wangeweza tu kuteremka wakawakumbatia wale wachezaji.
Pascal unacheka nini sasa?
Lakini kwa sababu wanajua taratibu za mpira hawakushuka. Ila kuna mmoja bana sijui katokea wapi huko.
Kuna mmoja kabwaga kavaa shati ya njano.
Unaona hawa wanaambua nyanyuke, wamekaa. Unaona wale wametulia.
Mwangalie mwenye njano huyo. Huyo.
Huyo kapita zake mbali. Sasa huyu bwana
Huyu wa Simba kakipata.
wote wa Simba, kwa sababu uwezekano ukashangilia kama sio Simba, lakini da mpaka
Jamaa akili zimemrudia hapo.
Sema wachezaji na wao inabidi wazingatie kidogo kwa ajili ya usalama wao. Kule alikwenda ni mbali sana.
Alafu hamna wavu wa kuzuia mashabiki.
Hamna wavu wa kuzuia.
Na hili tukio limejitokeza sio kwa sababu tu ni mechi ya Simba wachezaji au mashabiki mshabiki mmoja amepigwa. Nafikiri kwenye mechi kama mbili ya imetokea. Nafikiri ilikuwa ni mechi ya Yanga. Na yes, mechi ya Yanga ilitokea, nafikiri alikuwa fair kitu kama hiko, alienda mpaka mwisho. Kwa maamuzi ambayo tegemea labda refa angemwambia hiyo ni kadi ya njano, usifike tena hadi huko kwa usalama wako. Ameenda Mohamed Hussein, ameenda na Kibu Dennis, lakini uone maamuzi yote kwa maamuzi kwamba hata kuambia msifike hadi huko. Hiyo kwa usalama wa wachezaji pia wanatakiwa kujua wanaenda kule.
Ile wanaambiwa tu ile kwenda kushangilia huwezi kupewa kadi. Labda utoe nguo.
No, yani ameenda hadi kule, amefika hadi anataka kuvuka kwenda katika keji ya mashabiki. Nafikiri msimu uliopita ilimkuta Miquissone mechi ya Dodoma, yes,
Nixon mechi na Dodoma. No, JKT uwanja wa Dodoma.
JKT.
JKT alivuka akaenda hadi kule, mwamuzi akaja kumpa kadi ya njano akamwambia usikanyage tena katika lile eneo. Kwa hiyo kwa kuzingatia usalama wao wachezaji na wao wenyewe waangalie na kuwalinda pia ambao wanawashangilia wasiwe wanaenda hadi kule, kwa sababu watengeneza mtafaruku kama ambao tunautazama sasa hivi.
Yule jamaa mwenye njano nimemuelewa.
Kabwaga.
Alikuwa anashangilia akaona askari akaona usinitanie.
Sio sawa umeelewa? Sasa kuna mwingine naye umeona? Kuna mwingine alikaa kidogo video kidogo utamuona. Kashuka, alipomwona askari anakuja tu. Karudi kakaa kapanda kama hayupo vile. Ile pale. Ngoja utamuona ikirudia video, yani
Salama. Mimi nadhani badala ya kuwakataza wachezaji kushangilia, hebu tuwape changamoto wamiliki wa viwanja waweke uzio.
Ndio.
Sababu mpira ni mchezo wa emotion eh.
Unajua ile ni emotions.
Alafu kingine na hata watu ambao wanahusika na usalama stewards, haya ndio majukumu yao. Yaani ngumu sana mchezaji, unajua test ya kushangilia ilivyo. Kuna mchezaji anaweza akashangaa uwanja mzima nikazunguka kwa mashabiki kazunguka, lakini kama kuna kuwa na uzio hiyo labda sio usalama wa wachezaji sio na hata yule mwamuzi ambaye alimpa kadi Miquissone alikuwa amemuonea tu.
Kwa wale ambao hawajawahi kuonaga vituko vya kushangilia basi poleni sana, lakini kwa wale wanaomkumbuka mtu mmoja anaitwa Athumani Machepe, yule alifunga goli ile
Watu wanaingia katikati ya uwanja salama.
Umeanza hivi.
shangilia.
Umeanza hivi.
Hiyo shangilia haijawahi kutokea na haiwezi kutokea kwa sababu sasa hivi kuna TV.
Umeanza hivi. Umeanza hivi.
Haiwezi kutokea tena. Kwa mtawahadisia baadaye baada ya kipindi. Bana, kwa matokeo haya sasa Simba confidence inaongezeka Chazi kwenda kwenye mechi dhidi ya Azam.
Yeah, of course confidence inaongezeka kwa sababu Simba ukiangalia jinsi walivyoanza tofauti na ambavyo wamekuwa katika siku za hivi karibuni.
Okay. Bana, tutoke hapo tuende kwenye mechi ya Azam na Ruvu Shooting, moja kati ya michezo ambayo huwa inakuwaga ni migumu, mizuri, inavutia, lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kidogo wa Ruvu Shooting mambo yakawa sio mazuri kwao. Azam wakaamua kuwashushia kipondo magoli 4-1. Mchezo tuliuangalia wote Utobi.
Ndio.
Ruvu walikwama
Ruvu alipotea kabisa.
au ni ile morali ya kuwa na kocha mpya kwa vijana wa Azam?
Hiyo ipo kwa sababu Azam hii ni mechi yao ya tatu wanacheza na maingizo kwa maana benchi la ufundi kubadilika. Tangu ameondoka Lwandamina umecheza FA, tumeona hapo aliingia Badru, lakini pia kwenye mechi hii Badru alikuwa jukwaani, kulikuwa na mtu mwingine yupo kwenye bench. Kitu ambacho nimekiona kwanza kwa Azam kuweza kurudisha wale wachezaji ambao walipotea kwenye first team ambao walikuwa key player. For example, fullback ya kulia Nicholas Wadada, fullback ya kushoto Bruce Kangwa. Tumezoea kuona kwenye season 3, 4, 2 zilizopita, miongoni mwa eneo ambalo Azam wako na ubora kwenye kushambulia na kwenye kudefend ni hao mabeki wao pembeni. Nicholas Wakilo amekuwa akicreate a lot of chances za kufunga, hivyo hivyo kwa Bruce Kangwa imekuwa hivyo. Lakini hapa katikati chini ya Lwandamina tumeona kuna mabadiliko akaja akafanyika. Tunamwona alikuwa anacheza Mwaikenda, lakini pia anacheza Edward Charles. Si kama nadharau performance zao, hapana. Lakini kwa kile ambacho walikuwa na kitu, kwa kile ambacho wanakiofa hawa watu wawili wa pembeni ni kitu bora zaidi. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi tuliona mabadiliko yalikuwa yanafanyika hapo, aliingia Ivan Mbara sijui, lakini tumeona wamerudi sura zile zile, Daniel Amoah, Abdalla Heli. Lakini pia baada ya kufanikiwa kwenye hilo eneo, kwenye eneo ambalo wana changamoto bado kwenye eneo lile la kumalizia, tumeweza kuona juzi Idris Ilunga Mbombo si chini ya nafasi 5 mpaka 4 ambazo was clear chances kwa yeye ilikuwa ni kufunga, amemiss. Lakini baadaye tunaona Ismail Aziz Kada alikuja kufunga bao.
Bana, chumvi karejea.
Yes, Frank Raymond Domayo, ndio hicho nilichokuwa nazungumza, wale wachezaji ambao walikuwa wamepotea key player kwenye team, miongoni pia ni huyu Frank Raymond Domayo, wamerudi kwenye team. Kuna vitu ambavyo wanaofa vilikuwa vinakosekana kwa Lwandamina, lakini pia wamefanikiwa kwenye eneo la kucheza. Azam sasa hivi wanacheza, Kutengeneza nafasi za kufunga, ingawa bado shida kwenye kufunga, lakini pia wamekuwa wakifanya majaribio sehemu tofauti tofauti. Miongoni mwa eneo ambalo lingine pia wamefanikiwa kwangu Pasco, kukosekana kwa Idi Selemani Nado pamoja na Lianga ambao pengine season iliyopita walikuwa ni wachezaji hatari zaidi wazawa. Nilitegemea kwenye wakati huu Azam watakuwa na haswa zaidi kwenye hayo maeneo. Mwangalie Charles Zulu, mwangalie Tips Evans kwenye hii mechi walionyesha performance nzuri, alifanikiwa. Kwa hiyo nadhani Azam eneo kubwa ambao kwao bado ni challenge kwenye eneo hili la kumalizia. Kola Mbombo bado hawajaofa kile kitu kikubwa ambacho Azam wanategemea, haswa mabao mengi kutoka kwao.
Sawa. Salama, Never Tigere consistency yake kidogo inaanza kutishia watu. Yani mechi moja baada ya nyingine anazidi kufanya mambo. Hajakutisha?
Unajua Neva ni miongoni mwa wachezaji ambao Tobi ameanza kusema wachezaji walipotea kwenye reli.
Ndio.
Wameanza kurejea, na kurejea kwake amerejea akiwa na mguu mzuri zaidi. Akiwa kila jaribio analofanya linakubali. Kila jaribio analofanya linakubali. Maana yake kama anaendelea kupata nafasi na mwalimu anaendelea kumwamini na mtengenezea mazingira kwamba ukikosea kosa la kwanza, kosa la pili utarekebisha, maana yake anaendelea kuwa bora zaidi. Na ukiangalia performance yake amekuwa yuko moto sana, hasa kwenye huu mchezo. Ndio jaribu kuangalia namna gani ambavyo utulivu wa Azam FC ulichagizwa pia na kitu gani. Angalia katika hizi mechi ambazo Neva amepata nafasi ya kucheza, alafu angalia na mechi ambayo ilikuwa Azam ana uhitaji wa matokeo kweli kweli, lakini utulivu wake umechagiza kiasi kikubwa timu kuflow, kucheza vizuri na kuwa na haya matokeo. Kwa hiyo ukiniambia Never Tigere, moja ya kosa kubwa au changamoto kubwa ambayo alikuwa yupo nayo ni kukosa muendelezo. Leo anaweza kukupa, kesho anapotea kabisa, na kesho kutwa anakuwa hayupo kabisa, umuoni. Lakini tangu ameanza kurejea hivi karibuni amekuwa na huo mwendelezo. Alifunga free kick kwenye mechi ya Azam Sports, amekuja kwenye mechi ya ligi kuu, amekuja na mechi hii pia ya pili nyingine, anakuwa na mwendelezo mzuri. Maana yake wanakuwa bora na wanafanya kile kitu ambacho kiko bora zaidi. Kwa hiyo kiwango chake kimekuwa kizuri ambacho kinatengeneza mazingira ya utulivu katika eneo ambalo labda lilikuwa linaonekana kuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa Azam FC. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mwendelezo ni jambo ambalo alikuwa anakosa Neva, ndio maana tulikuwa tunashindwa kumuona katika baadhi ya mechi nyuma ambazo zimepita. Lakini kwa sasa hivi kama anakuwa na mwendelezo huu, maana yake kuna baadhi ya makosa ambayo alikuwa anafanyika upande wa Azam, sasa hivi tunaona timu inaendelea kuflow kama kawaida.
Charles, Ruvu wachezaji wengi wamekosekana, tunashindwa hata namna ya kuzungumzia, lakini improvement ya Azam mchezo mmoja baada ya mwingine kuelekea mechi dhidi ya Simba.
Azam wamebadilika. Yaani mimi kikubwa ambacho kinanifurahisha kwa Azam ni namna ambavyo timu sasa hivi unaiona ina enjoy kucheza na inacheza mpira, yani inafunguka na namba zinawabeba katika hilo. Ukiangalia katika mechi tatu ambazo zimepita wamefunga goli 10 na goli 10. Kwa hiyo sio rekodi ndogo.
Goli 10.
Na kubwa ambalo mimi naliona ni kwamba mwalimu amejaribu kufungua nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao pengine walikuwa katika wakati mgumu. Tobi amezungumza. Kwa hiyo kila mchezaji anajiona kwamba ana mchango katika timu, anaweza akatoa kitu ndani ya timu, jambo ambalo kwanza limeongeza ushindani, lakini pia morali. Ukiangalia mchezaji kama Tigere, mchezaji ambaye ukiangalia katika msimu uliopita baada ya kumalizika alikuwa anatajwa miongoni mwa wachezaji ambao Azam walikuwa katika mipango ya kuwaacha, na kilichomsaidia ni baada ya ongezeko la nafasi za wachezaji wawili katika wale 10 wameongezeka 12.
Wa kigeni.
Kwa hiyo mchezaji kama yeye anapopata mwalimu mpya, maana yake anaamini kwamba sasa inawezekana huu ni wakati wa mimi ku prove kwamba mimi nilistahili kubaki na sikuwa kama mchezaji wa ziada. Kwa hiyo unaona jinsi anavyofanya vizuri. Kubwa ambalo linanifurahisha ni mchezaji kama Tepsi. Unajua huu ni zao la Azam, wamemtoa from nowhere kutoka chini akiwa mdogo, amepita katika level zote chini ya umri wa miaka 15, ameingia kwenye umri wa miaka 17, na sasa hivi unajaribu kumuona jinsi gani anavyopigania timu. Yaani namna ambavyo Tepsi anacheza unaona kabisa ana Azam ndani yake, yani anaumia kuona Azam haifanye vizuri. Kwa hiyo ile jambo la kuwapongeza walimu ambao wameingia kwenye benchi la ufundi la Azam, wamebadilisha, na naamini mechi ya Jumamosi baina yao na Simba itakuwa na ushindani sana.
Sawa, twende kwenye mechi ya Yanga na Biashara. Biashara mapema tu asubuhi asubuhi ukapata goli la Atupele Green, lakini halikudumu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, wakaenda 1-1, wanarudi Yanga wanapata goli la pili kwa mkwaju wa penalty, pamoja na Yanga kucheza sana mpira lakini wameshinda, ila magoli, kuna mtu mmoja akaniambia bwana, da, Yanga akimpata Kagere hawa. Yaani huyo mtu yuko upande wa hiyo timu ya Kagere. Akaniambia da, unajua Yanga wangempata Kagere hawa wangetufumua fumua.
Kwa nini alikuwa na maadili kwamba ana create a lot of
Anamaanisha kwamba kuna shida Yanga kwenye kumalizia. Nafasi wanapata nyingi, ila kwenye kufunga Bado ana wasiwasi nao. Wewe umeliona hilo Tobi?
Mimi hapana. Kwenye hilo hapana. Mimi naamini nafasi ambazo Yanga wana create, wana watu sahihi kuna kuzitumia hizo nafasi. Performance ya Fiston Mayele, bao lake la 4 kwenye ligi amefunga. Hivyo hivyo kuna wakati mwingine anakuwa introduce Elite Ebeneza Makambo kwa nafasi yake amekuwa akifanya vizuri, lakini Yanga na watu wa pembeni ambao nao wamekuwa akifunga, Jesus Ducapel Moloko, Saido Ntibazonkiza ambaye amerudi kwenye performance nzuri tangu kuumia kwa Yakuba. Kwa kwenye hilo sijui alikuwa anamaanisha nini au ameona nini, lakini kwangu kwa nafasi hizo ambazo Yanga wanazitengeneza ni nafasi ambazo zimepata watu sahihi kuweza kutumia. For example, season iliyopita Yanga alikuwa top scorer wa Yanga alikuwa na mabao 8 kwenye mechi 36 za ligi, lakini mpaka sasa tunazungumza top scorer wa Yanga kwenye mechi 10 tu ana mabao 4. Na kuna baadhi ya mechi yes, kuna baadhi ya mechi ambazo amemiss.
Wako wawili tena.
Kwa hiyo kwangu kwenye maadili ya swali hilo ambalo umeeleza, mimi naona Yanga nafasi hizi ambazo zimekuwa created, kwa angalia kwenye bao la namna hii, Pasco unataka nini tena kingine? Ni watu ambazo wanatumia nafasi.
Salama Ngale, wewe si nitakupeleka kwenye mechi hii. Nakupeleka kwenye mechi ambayo imechezwa leo kati ya Geita na Mbeya Kwanza. Geita wakitangulia kupata goli kwa mkwaju wa penalty, Mbeya Kwanza wakasawazisha kwa mkwaju wa penalty. Lakini shughuli na maelezo mengi akawa ni penalty ya Mbeya Kwanza, ambayo imeonekana watu wengi wanasema bwana haikuwa, haikuwa, haikuwa. Sasa tunarudia kama Mkwakwani. Nilikuwa nachanga. Huyu ni Ali Mnyupe kama nimemwona vizuri. Ndio ni Mnyupe huyu. Kama si ataniwia radhi, lakini kwa sura namkumbuka kama ni Ali Mnyupe, mwamuzi huyu kutoka Morogoro. Kwa mimi ninavyoangalia bwana sioni penalty. Sijui wenzangu.
Hamna. Haikuwepo.
Chazi.
Hamna penalty.
Babu mbona kama sita sita vipi?
Mimi sikuulizwa.
Ndo
Nimejiridhisha karibia mara 4.
Tumeulizwa sisi wote.
Kwamba
Haipo.
Hakukuwa penalty.
Kwa sababu ukiangalia Amos Chazi pale alikuwa ameshalala chini na ameshaugusa mpira wa kwanza na mpira ushapoteza direction.
Nimejiridhisha karibia mara 4. Yeah.
Yule jamaa kama angekuwa hajaugusa mpira maana yake mpira ungeendelea kwenda kwenda upande ambao ni ule wa goal kick.
mbele ungekuwa goal kick.
Kwa hiyo hakuwa na controversy ama contact yoyote ambayo ingemfanya mwamuzi afunike mkwaju wa penalty.
Penalti ya pili ambayo kidogo imetuletea shughuli.
Ndio. Ndio.
Chazi anasikitika kweli kweli. Kuna mechi zijazo, hizi nitazisoma tu kwa sababu ya muda. Yanga watacheza na Dodoma Jiji siku ya Ijumaa, na mechi nyingine ambazo kama mnazoona hapo kwenye scroll kwa chini ukitazama unaona, nikifanya hivi unaona hapa chini hapa unaona kuna scroll iko hapa chini. Sasa soma hii hapa, kuna mechi mbalimbali zinaendelea, lakini mechi kubwa ambayo inazungumzwa sana ni Simba dhidi ya Azam FC, moja kati ya mechi ambayo watu wengi wanatamani kuiona. Sasa kabla tujaondoka, nataka nikuonyeshe magoli matatu. Alafu wewe utatuambia, wewe ambao unatazama. Tutaanza sisi alafu utakuja na wewe uta comments kwenye kurasa za Azam Sports 2, unaweza kupita kule, lakini ukiona posti yote tu ya Salama Ngale au ya Tobi au ya Chazi au ya kwangu utaniambia bana, ile penalty, yale magoli matatu mimi la kwangu bora ni hizi penalty zimenichanganya hizi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Wala director wetu Sada, hebu tupe yale magoli yetu matatu ambayo weekend hii, wiki hii au round hii kwa kweli alikuwa ni matamu sana.
Mabao amefungwa. Mabao ukiyaona hapo mabao yamefungwa. Mimi mwenyewe Kibu hilo hapa.
La Tepsi, la Kibu. Tuanze na la Kibu ili
Mama, mama we! Captain Prosper, he is killing somebody. Anaua mtu ndani ya Ali Hassan Mwinyi. Haya ni maajabu jioni ya leo.
twende goli lingine. Twende kwenye goli lingine. Hilo ni la Kibu Dennis, tumeliona wote.
Tepsi Evans. Tepsi weka nzuri. Oh! 4-0. Tepsi Evans Prosper. Naweza kusema katika mabao yote leo ili bao tamu kweli kweli. Bidi Hussein anapoozwa pale kwamba pole na walinzi wake kwa jinsi ambavyo amekwenda kufunga kijana Tepsi Evans Prosper. Aliwekewa pasi nzuri na Frankie Domayo, akautuliza kwa mguu wake wa kulia, akaijaza ikaenda ndani ya kamba moja kwa moja, au unaweza ukasema alatul, na kuandika bao la 4.
Azam FC. Twende tukacheki na goli la Yanga la kusawazisha.
Alifunga Kalala Kaamua kutupa mbali huku kwa Juma Shaban.
Fiston Kalala Mayele.
Naye anakomba moja, anaitumbukiza ndani kule. Goal katika goal! What a goal! Goli gani linafungwa hapo uwanja wa Benjamin Mkapa? What a tic-tac! Bicycle kick tic-tac inapigwa hapa na Fiston Kalala Mayele. Ulitegemea jambo kama hili alifanye Mayele? Ulitegemea goli kama hili lifungwe ndani ya NBC Premier League? Ulitegemea mapema mapema tu hii mwanzoni mwa ligi uone magoli matamu matamu kiasi hiki? Juma Shaban Sodea Bemba aliitumbukiza mjini kule, gonga tiktaka moja nzuri kweli kweli, kama anataka kupiga shofani hivi.
Jezi yake ina kampuni nyingine, wachezaji wa ndani
Ina nyingine. Ndio hivyo.
Bwana, mimi goli langu
Bwana, tumemaliza hivyo. Bwana, kwa bahati mbaya sana rafiki yangu, mshikaji wangu sana bwana Kibu Denis, goli lako bwana hapa ndani limekosa shabiki. Lakini la Tepsi limepata na la Mayele limepata. Kwa leo tumeishia hapa, tukutane tena Jumatano ijayo saa 3:30 usiku. Mambo ya Jumatatu kuanzia saa 3:30 usiku.
Jumatatu.